Mkataba huu ambao kwa kisheria utawezesha usafiri wa anga baina ya nchi yetu na nchi ya Belgium. Na hii itatoa fursa kubwa kwanza kwa viwanja vyetu vya ndege kuanzia kiwanja chetu cha Dar es Salaam, Kia na Zanzibar kupata fursa kubwa hasa kwenye wageni wanaoweza kutoka moja kwa moja Belgium kuja hapa Tanzania. Vile vile hii itaipa fursa shirika letu la ndege kuweza kufanya safari zake za moja kwa moja kwenda huko Belgium. Tunaamini kabisa mkataba huu uliofungwa leo utafungua milango mipya hasa kwa kupata watalii kutoka Belgium na sehemu nyingine za Europe na duniani kwa ujumla, kwa sababu Belgium ni nchi ambayo iko Europe na ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa. Kwa vile tunaamini kwa mkataba huu utatuwezesha watalii wengi kuja kutembelea hapa Tanzania.
Kwamba leo tumefanikisha kusaini mkataba wa usafiri wa anga kati ya Tanzania na Ubelgiji. Mkataba huu umechukua muda mrefu sana kuujadili kutokana na vipengele mbalimbali ambavyo vilikuwemo mle. Tumefanya majadiliano kule Bahamas, baadaye tukaendelea kule Jordan, tukaendelea mjini Nairobi, lakini tumekuwa na majadiliano mengi sana hapa Dar es Salaam. Lakini leo tunafurahi sasa tumeukamilisha, na maana yake ni kwamba kutakuwa na muunganiko sasa wa usafiri wa anga kati ya Tanzania na Ubelgiji kwa mashirika yetu ya ndege sasa kuanza kufanya safari kwenda Ubelgiji au mashirika ya ndege kutoka Ubelgiji kuja nchini mwetu.
And then coming back to our bilateral air services agreement, global air transport has recently known a very dark time since COVID-19 pandemic. We know that. The tourism figures have dwindled. It had a severe effect on the budget of Tanzania, but also of the surrounding countries. We have also Mauritius in our jurisdiction, and I can tell you already there, they are suffering a contraction of GDP by 15% because tourism is not coming in. Finally, now we are at the end of COVID, hopefully. Anyway, it seems to be less. Tourism can pick up again, and we truly hope that Belgians come into Tanzania, and I know that TUI in the past they had charter flights on Zanzibar. I hope that they can pick it up soon now and bring in again through these charter flights many Belgian tourists, even from other countries. That is my sincere hope.